Najua namna ambavyo mmeumia, na niliona mgogoro huu kwenye mitandao. Dada huyu hapa alikuwa anaongea, aliongea kwa uchungu, na mimi nilikaa nilipoona nikawaambia wenzangu nimeona kitu hiki, lakini nikamwambia katibu, akaa anaendelea, nikamwambia waite hao watu mkae nao muwasikilize tujue, kwa sababu mwisho wa yote inapofika jambo kama hili, kimbilio lenu nyie ni serikali. Serikali ndio wakili wenu, serikali ndio mwenye TRA, serikali ndio mwenye TASAC, serikali ndio mwenye bandari. Na nyie mlikuwa na hoja mnaposema kwamba tunaiachia serikali kwa sababu serikali ndio kila kitu, ili sisi tujue hatima yetu. Mlikuwa mnapeleka message kwa Mheshimiwa Rais, lakini rais, jambo hili linatokea mkoa wa Dar es Salaam, kuna mtu aliyempa kazi hiyo ya kumsaidia katika mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nililiona hilo, na nilipopewa taarifa ya uchambuzi niliona ipo shida. Tukaanza mazungumzo kwamba bwana, nyie mnachogombania hapa tunawaumiza hawa watu, basi ifunguliwe escrow account, ziwekwe hela, alafu baada ya kesi kuisha wananchi wetu hao wamechukua mizigo yao, alafu tuendelee na kesi. Tumeenda nalo limekufa. Jana tukaanza ruti nyingine kwamba hapana, basi yani ndani ya masaa 24 leo tutoe kontena 2. Baada ya hapo tutoe kontena 4. Baada ya hapo mwisho kontena zote 9 zitoke. Tumekubaliana. Nimeshajiandaa. Leo nilikuja rasmi kabisa na makaratasi tayari, jini mkatakamba tayari, kwamba jambo hili lina kasoro. Sasa hapa mpaka tumeita na watu wengine, jamani, tusaidie upande wa China. Tulipofikia sasa hapa imekuwa ngumu. Kimsingi tumefika ni kwamba kilichotuletea tatizo kwa dakika hizi za mwisho ni mwenzetu aliyeko China. Kwa sababu mimi nasafiri, kwamba ningeacha jambo hili sasa, nyie weekend hii muendelee na maandalizi ya kuchukua mizigo yenu, lakini dakika za mwisho limeshindikana. Na mimi nilikuwa katika njia ile ile ili nipate thawabu mbinguni. Imeandikwa, heri wapatanishi kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Naona limeshindikana. Kwa hiyo niwape pole, na niliona nitoke hadharani niwaambie, na kauli yangu ni thabiti, ninachowaeleza ndio kilichotokea. Tumefanya jitihada za kila aina kuona kwamba mgogoro huu wa wafanyabiashara zaidi ya 200 unaisha, na tusingependa pande zote mbili kwamba swala la kwenda mahakamani lina madhara yake. Deadline ya makontena yale au mizigo ni tarehe 8 mwezi wa 4, ipigwe mnada. Sasa nani anaathirika? Mwathirika wa kwanza ni wafanyabiashara. Waathirika wa kwanza ni wafanyabiashara. Mwingine anaweza akapoteza freight cost, kwamba mimi pale nimeyasafirisha yale makontena, lakini pande zote mbili zitakuwa na liability ya mizigo ya watu kupotea. Tunzeni risiti zenu mlizonunulia mizigo, na niliwaambia pande zote mbili mtakuja kunikumbuka.
Pale ambapo itafika mwisho mizigo hii, makontena haya TRA wakapiga mnada. Wananchi hao wana haki ya kudai, lakini tusingependa kufika huko. Kwa hiyo kwa masikitiko niseme tu kwamba tumefanya jitihada lakini zimeshindwa kuzaa matunda. Na mimi kama mkuu wa mkoa nimetimiza majukumu yangu, naacha rumu hiyo ya siku hizi mbili tatu nipate feedback ya kikao cha mwenyekiti wa wafanyabiashara wa China walioko Tanzania, waongee na Melvin. Akishakubali hicho ni kitu kidogo. Ni kuombe Lema, kama itatokea leo akaconfirm kwamba kile tulichokubaliana, naomba sana Jumatatu tekeleza, naomba sana ili tuondokane na shida ya wananchi wetu hao.
Tulikuwa tunaomba serikali, haijaishia hapa. Serikali ni chombo kikubwa, itusaidie. Tunaenda kufilisika, mizigo yetu inapigwa mnada tarehe 8 mwezi wa 4. Kwa hiyo ikipigwa mnada ina maana sisi tumeisha. Tunaomba Mheshimiwa Rais atusikilize, tunateketea. Na wanaotusababishia hasara hii ni kampuni ya Moka. Sisi hatuhusiki na chochote kwenye migogoro yao.
Mariam Mcharo, mfanyabiashara Kariakoo. Mpaka sasa mizigo kontena ziko 9 bandarini. Kama mlivyosikia RC alivyosema kwamba tarehe 8 mwezi wa 4 zile kontena 9 zote zinaenda kupigwa mnada. Kwa hiyo tunarudi tu pale pale kwa Mary. Tunaomba serikali tusaidie, mama yupo, anatuona, anatusikia. Kama mimi binti mdogo na vijana, ukiangalia hapa wote ni vijana wadogo ambao tunatafuta kwa shida. Kuna mwenzetu amekimbia kwa Morogoro. Amekimbia tu kwa sababu anadaiwa. Ile niagize mimi, unachukua hela ya mtu, unaagiza vitu vikifika mtu anakulipa, unampa. Kwa umechukua hela ya mtu ukitegemea mzigo unafika, mzigo ukifika umpe mzigo wake, lakini imeshindikana mpaka leo. Na majibu kama mlivyoona ya RC kwamba hakuna matumaini yoyote. Kwa hiyo tunaomba Moka apatane na Melvin waweze kutusaidia mizigo yetu itoke. Serikali inajua inaweza. TRA ni serikali, bandarini ni serikali. Wao wana uwezo wakaacha makesi yao yakaendelea, sisi tukapata mizigo yetu.
Naitwa Ahmed Abdallah. Nimeagiza na mizigo yangu tokea mwezi wa 8 na mizigo aina tatu, wa 8 na wa 11. Mpaka leo sijapata mzigo wangu. Na hatima ya leo ishazungumzwa kwa mkuu wa mkoa, hii ni kesi ya kidemokrasia. Kwa hiyo tuko tunaomba serikali, Mama Samia Suluhu, tuko tunaomba wananchi, tunateketea, hatuna mitaji, tuna familia, wengine tunadaiwa na mikopo, wengine yani hatujui cha kufanya, tumepagawa hapa leo, yani hatujui chochote, hatima yetu itakuwa vipi. Tunaomba serikali mtusaidie. Ile serikali aliwashindi, mkakaa mkatulia na serikali ya China na ya kwetu. Tunaomba kwa hilo, sababu sijui hatima yangu nitafanya nini, kwa sababu vyote mtaji wangu uko pale, kila kitu, sina cha kufanya. Yani hapa nimenyosha mikono juu kuwaomba serikali mtusaidie. Tupo wananchi wengi tunateketea, na ndo tumeweka maisha yetu pale kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya biashara zetu, mambo yaende ya nchi ya uchumi wetu. Hatuna cha kulipa kodi, hatuna chochote.